Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja tuendelee na taarifa zaidi ambazo tutakuletea baadaye, lakini kabla ya kwenda kwenye taarifa, tuna mahojiano kama ada yetu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, na mahojiano yetu yanahusishwa sana ama tunahusisha sana na shambulizi ambalo limedaiwa kutekelezwa mapema alfajiri ya leo mwendo wa saa 11 katika sehemu inayojulikana kama Kulbio. Pale kuna kambi ya jeshi la KDF ambao wako chini ya usimamizi wa AMISOM, na vile vile upande wa pili kule kuna mji pia, nafikiri uko karibu kilomita 5 kutoka mpaka wa Kenya na Somalia, sehemu ambayo inaitwa Hulugho. Huku ndiko ambako shambulizi hili lilifanyika mapema hii leo, na kama tulivyokuelezea kwenye taarifa ambazo tumeweza kuziona ni kwamba inadaiwa wanajeshi 57 wameweza kupoteza maisha yao. Hizi ni taarifa ambazo hazijathibitishwa, ingawa kwa upande mwingine Wizara ya Ulinzi kupitia jeshi la KDF walituandikia barua kwa vyombo vya habari wakisema kwamba bado kuna makabiliano yanayoendelea, taarifa ambazo tunazozifuatilia. Na hivi sasa taarifa ninazozipokea mtazamaji pia zinaarifu kwamba shughuli nyingine ambayo ilikuwa ikiendelea hii leo ni polisi wawili ambao wamefariki hii leo mtazamaji, polisi wawili wamefariki huku wanne wakiwa wamepata majeraha, na ni polisi ambao walikuwa wanaelekea katika sehemu ya Kulbio kule baada ya gari lao kukanyaga kilipuzi ambacho kilikuwa barabarani. Bila shaka walikuwa wanaelekea katika kambi ile ya Kulbio nchini Somalia. Hivi sasa basi tunaye mmoja wa jamaa ambaye anahusika sana na masuala haya ya usalama hapa nchini na amekuwa mara kwa mara akija katika studio zetu kutuarifu na jinsi hali ilivyo. Asante sana Hagai Chogo kuweza kufika siku ya leo katika studio zetu. Ni shambulizi ambalo kwa mara nyingine tena limetokea kama wanavyodai wenyewe ambao wamelitekeleza, ingawa bado tunafuatilia taarifa hizi na tunalipa mfano shambulizi hili kama lile shambulizi la El Adi ambalo lilitokea pia kule nchini Somalia wakati mmoja, na wanajeshi wengi sana wa Kenya waliweza kufariki. Unachukulia kwa uzito gani mashambulizi kama haya yanapotokea?
Asante sana. Jambo la mashambulizi kwa upande wa vikosi vyetu vya Kenya, haswa vile vimewekwa huko sehemu za Somalia, ni hasa unasikia watu wetu wengi wamekufa, wamepoteza maisha yao.
Ndio.
Si jambo nzuri, ni jambo la kutisha, ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kufanya waasi wa watu wanaanza kuwa katika hali ya tawakuri kwamba nini sasa linapoendelea. Na ni mzuri sasa katika upande huu serikali ichukue usalama mwafaka katika sehemu hizo ili waweze kujua jinsi ya kukabiliana na mambo kama hayo, kwa sababu unaposema tu mambo imekuwa hivi ni mara kwa mara, leo, kesho, kesho kutwa, lazima tuanze kuchukua plan B kwamba sasa ikiwa tumejaribu hii inakuwa haiwezekani, basi lazima tuanze kuchukua hatua ingine, na hiyo hatua ni njema sana.
Aha. Tutakwenda kwenye hiyo hatua, nitakutajia hatua yenyewe alafu pia utatupatia ushauri wako kuhusiana na hatua hiyo. Lakini kwa nini iwe ni hawa wanajeshi ambao wanaosaidia lile taifa kusonga mbele, kusaidia kuleta usalama katika ukanda ule wa Somalia, kwa nini iwe ni wanajeshi peke yao ndo wanalengwa na wala sio watu wengine?
Wajua sasa hiyo ground ya Somalia, wao ndio wanahimili wao maharamu yao, ndio wanasema wako huko na wanataka kufanya vitu vyao vya uovu katika hiyo taifa. Na sasa wakiona wanajeshi wa Kenya hivi wameenda huko kwa njia ya sasa ya kusimamisha wao, lazima watasikia vibaya. Na hapo sasa ndio utaona nia yao ni kuhakikisha kwamba wa threaten, yani kusukuma hii vikosi na kuwapea vitisho ili wapigane na wao, waweze kutoka huko ili warudi wapate nafasi ya kutawala hiyo nchi na kufanya vile wanataka mambo yao maovu.
Aha. Aha.
Yeah.
Wakati wa shambulizi la El Adi ambalo lilifanyika mwaka jana, bila shaka kama sijakosea, karibu mwezi wa Januari tarehe 15 hivi kama sijakosea, kulikuwa na wito kwamba wakati umefika sasa wanajeshi wetu watoke nchini Somalia warudi nchini Kenya, ama wasalie katika mpaka kati ya Somalia na Kenya, waimarishe doria zao hususan katika maeneo hayo. Leo Kulbiyow Hulugho kumetokea shambulizi jingine. Je, wito kama huu, je, ni wakati serikali ikae chini kupitia Wizara ya Ulinzi kuangalia tunapoteza mambo mingi sana ama tunapoteza Wakenya kwenye vita hivi na faida yake kwanza ni ipi? Je, ni wakati turudi nyuma na tuwarudishe wanajeshi wetu nchini Kenya?
Asante sana. Now, jambo kama hilo inafaa sasa kwa upande wa serikali wasikize kilio haswa cha Wakenya. Maana Wakenya pia wanapolia na kusema lazima tufanye hivi, lazima tuweze kusikia, kwa sababu kulingana na ethics za Kenya lazima uweze kusikiza Wakenya wanasema nini. Na haya mambo iko chini ya vyombo vya serikali vya uchunguzi ambao hao ndio wanafaa waweze kujua mambo haya iko hivi, kwa sababu unapoanza kupigana na mtu kwamba wewe Ali Manzu nataka tupigane na wewe, siwezi toka tu kutoka kwa msitu niseme tunataka kupigana na wewe. Lazima nianze kuangalia background yako.
Ndio.
Lazima nijue uko na uwezo wa aina gani. Lazima niweze kujua huyu Ali Manzo alisomea wapi, alifanya nini. Mambo mengi sana ambayo inatosha tuweze kuenda ndani ndio tuweze kujua. Na ikiwa nina realize najua kwamba Ali Manzo huyu naona sitamuweza, basi ni lazima ni withdraw kwanza. Na kurudi nyuma hakumaanishi mimi ni muoga wala nimeshindwa.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Hakumaanishi nimeshindwa wala ni muoga. Lakini ni kurudi nyuma niangalie huyu Manzo ni mbingu gani nitatumia ili niweze kupigana naye.
Aha.
So ni vema ikiwa jambo limekuwa haliwezekani, nimekuwa ngumu kabisa, imekuwa hivi. Vyombo vya serikali ni mzuri waweze kusikia mambo ya intelligence wa Kenya. Maana hawa intelligence wako na habari na hiyo ya kutosha.
Ndio.
Jambo lingine kuna siwezi kusema kweli, lakini hii ni kitu naona kulingana na vile ujuzi wa serikali iko.
Ndio.
Ili hawa maharamia wanapokuja kushambulia hizo kambi zetu za jeshi, lazima wawe na habari kuliko labda hata hii yetu. Ndio wakuja kupiga, wanajua hao wanalala saa ngapi, wanafanya nini, vitu mingi inafuatwa, inaangaliwa. Ndio wanakuja kukua. Ndio nataka sasa pia naye Kenya vikosi vya usalama vikaweza kuweka hilo jambo maanani.
Aha.
Sasa hii ya uchunguzi na washike doria katika uchunguzi, ili wale askari wanapoenda, wale wa uniformed officers wanaenda wakiwa wanapata habari ya kutosha kwamba jambo hili liko hivi, linafanywa hivi, na itakuwa njema sana kama itawezekana hivyo.
Aha. Asante sana Hagai Chogo, nadhani tuachie tu hapo. Bado tunafuatilia taarifa hizi kama nilivyokuelezea, mambo mengi hatujaweza kuyathibitisha, lakini asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu.
Asante. Asante.
Mawili matatu tu kuambatana na shambulizi hili la Kulbiyow kule katika sehemu ya Hulugho, ni mpaka wa Kenya na Somalia, sehemu ya Wajir bila shaka. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula amesisitiza kuwa mrengo wa upinzani ungali thabiti na kuwa vinara wa vyama hivyo watashirikiana ili kuhakikisha wanaibandua serikali ya Jubilee mamlakani. Akizungumza katika soko la Bumala, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia kule, Wetangula amedokeza kuwa upinzani hautasambaratika kama inavyodaiwa na wanajubilee. Wetangula aliandamana na seneta wa Kakamega Boni Khalwale na wabunge Michael Onyura kutoka Butula, Chris Wamalwa wa Kiminini na Suleiman Murunga kutoka eneo bunge la Kimilili. Wametoa changamoto kwa wakazi wa maeneo ya upinzani kujitokeza kwa wingi ili kujisajili wapiga kura. Vilevile amewataka wanaotoa huduma kwa wananchi kuhakikisha wanamiliki kadi za kupiga kura.
Hakuna cha kuachana. Kama tunataka kukomboa nchi hii, Uhuru na Ruto waende nyumbani, lazima tusimame pamoja. Adui wetu ni yule atakuja kutuambia kama si wewe ivunjike, kama si wewe ipasuke. Huyo ni adui wa watu wa Kenya.
Uhuru umeshindwa kudhibiti uchumi wa Kenya. Uchumi wa Kenya imekuwa uchumi wa maharamia, majambazi wenye wanapora pesa ya Eurobond, pesa ya NYS, pesa ya SGR, pesa ya hospitali, wamepora yote.
Ikiwa tunataka tutimize hiyo New Year resolution, lazima tuwe na kitambulisho na kadi ya kura. Hakuna shortcut, hakuna siri ingine ya kupeleka Jubilee nyumbani, ni kitambulisho na kadi ya kura.
Siku ya leo tunaambia Jubilee waanze kujipanga wakwende nyumbani, si ndio? Hawa watu wa Jubilee wameleta ukora mingi sana.
Mkiona mambo ya NYS ukora peke yake, mambo ya Eurobond ukora peke yake, na wanasema wao wanakula nyama, sisi tunafanya nini?
Upande wa walimu iko shida, upande wa madaktari iko shida, hata watoto wetu wa shule wamewadanganya na maneno ya laptop. Waluhya wenzetu tukiwa hapa na Weta na Khalwale na kina Chris, tafadhali mchukue kura.
Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji, na pumua kidogo, tutarudi tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.